Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kuleta fedha kwenye mikoa na halmashauri zetu. Na hapa Arusha Girls Secondary School mwezi uliopita wamekabidhiwa fedha karibu kila shule zaidi ya milioni 600, na leo tuko hapa fedha zimepokelewa kwa ajili ya sekondari ya Korona jiji la Arusha bilioni 1,444,443,800,000 kwa ajili ya vyumba vya madarasa 19, mabweni 7 na matundu 28. Na sekondari Korona wamepata milioni 828,600,000 na Makiba wamepata milioni 615,200,000. Korona ni madarasa 11, mabweni 4 na matundu 16 ya choo. Makiba ni madarasa 8, mabweni 3 na matundu 12 ya choo. Na kama mnavyojua, mradi huu kuanzia leo, kuanzia fedha ilivyofika, inatakiwa ndani ya siku 90 huo umekamilika kwa viwango na ubora na thamani ya fedha ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameelekeza na serikali imeelekeza. Nyinyi mnajua kwa nini mkoani tumeamua kusainishana mikataba? Kwa sababu kuna wakati kulikuwa na sintofahamu. Watu wanadai kuna mwongozo umetoka wizarani, umetoka wapi? Sasa hapa chukua mwongozo wa wizara, chukua na mwongozo wa mkoa, vyote vilivyomo kwenye mwongozo wa wizara uvitekeleze, vyote vilivyomo kwenye mwongozo wa mkoa uvitekeleze. Hakuna uchochoro hapo. Natoa rai, tuna fedha za boost zinaendelea kutekelezwa. Kuna baadhi yetu tumeanza kufikiria kuna namna tunaweza kufanya tukafaidika binafsi na miradi hii. Nitoe rai tena, mamlaka za TAKUKURU wana maelekezo ya wazi kabisa kufuatilia hii miradi kwa karibu, na mimi najua ukishataka kupunguza fedha kwenye fedha hizi lazima ubora utapungua, hakuna namna nyingine. Na mimi niseme hakuna namna tutaruhusu ubora upungue kwenye miradi hii. Kwa wakuu wa shule ambao ndio wenye viti wa kamati, tafadhali katika hili msiyumbe. Kuna baadhi yenu wameshaanza kuyumba, mara anaanza kuambiwa na mkurugenzi fanya hivi, mara anaanza kuambiwa na engineer fanya hivi, sijui anaambiwa na diwani fanya hivi, sijui anaambiwa na nani fanya hivi, fanya hivi. Usiingie kwenye huo mtego. Kuna wakuu wa shule sijui na viongozi huko wameanza kuyumba, wanafikiria ndio jinsi ya kuleta mafundi, kwa sababu ni force account mfumo tunaotumia kuleta mafundi ambao wataweza kufanya nao utaratibu, itawagharimu. Na kwa nini tufike huko wakati kila mtu anajua wajibu wake? Waheshimiwa wakuu wa wilaya, huu mzigo ni wa kwenu, pamoja na kamati kuwa kwenye ngazi ya shule, lakini usivumilie dalili zozote wa jambo lolote la hovyo. Usivumilie hilo. Hizi taratibu zimewekwa, lakini mkuu wa wilaya kwa mamlaka yako unawajibika moja kwa moja bila kisingizio chochote. Asitokee mkuu wa wilaya akasema kuna kamati sijui akiweze kukusaidia. Mheshimiwa DC, wajibika kwa nafasi yako. Kwa mimi niwapongeze kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali kukumbuka shule zetu. Sasa ni muda wa sisi kuthibitisha uadilifu na uweledi wetu kwenye miradi hii.
Hii ni fursa ya kuthibitisha uadilifu, uweledi na uzalendo wetu kwenye miradi hii. Kwa hiyo niwatakie kila la heri, na sisi kama mkoa tutaendelea kusimamia na kufuatilia na kushirikiana na nyie kwa faida ya mkoa na wananchi wetu na taifa kwa ujumla.
Kwanza naitwa Mwalimu Christopher Malamsha, ni mkuu wa shule ya sekondari Korona. Sisi tumekiri kupokea milioni 828 na laki sita, zikiwemo milioni 520 kwa ajili ya mabweni manne, milioni 275 kwa ajili ya madarasa 11, milioni 33 na laki sita kwa ajili ya matundu 16 ya vyoo. Kwanza ni shukuru serikali kwa kuona umuhimu kwa upanuzi wa kidato cha tano, kwa sababu wanafunzi wengi walikuwa wanafaulu wanakosa nafasi. Na taarifa nilizokuwa nimezipata ni kwamba kwa mfano mwaka huu wanafunzi wa PCM wanachukuliwa wenye division 1 tu na wenye 2 3 hawatapata. Kwa hiyo kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya sita, ni kubwa. Sisi maelekezo tumeyapokea na tunaahidi kwenda kuyafanyia kazi na kukamilisha huu ujenzi kwa wakati kama itawezekana, na tunaomba sana Mungu atusaidie. Kama nilivyosema kwamba kwa taarifa ambazo zilikuwepo, wanafunzi wa PCM, mfano tu PCM kwa mwaka huu walikuwa wanachukuliwa tu wenye daraja la kwanza, lakini wale wenye daraja la pili na la tatu wana sifa za kujiunga kidato cha tano, lakini walikuwa hawana sehemu za kupeleka kwa sababu ya ufinyu wa mabweni na madarasa. Kwa hiyo hii itapunguza sana upungufu huu ambao ulikuwepo.